Against the national schools.
Na mbunge wa Ndia katika kaunti ya Kirinyaga George Kariuki amemjibu gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na hivyo kuzidisha mvutano ndani ya safu ya uongozi wa UDA katika kaunti ya Kirinyaga. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kataka huko Ndia, Kariuki alimpa changamoto gavana Anne Waiguru kuwania kiti cha ugavana Kirinyaga iwapo anajiona kuwa kiongozi wa chama katika kaunti hiyo. Kariuki alikariri kauli ya siku za kubuniwa kwa chama cha UDA akisema kwamba baadhi ya viongozi walipinga wazi wazi chama hicho wakati kilikuwa bado kikitatizika kutafuta misingi yake. Kulingana na mbunge huyo, viongozi hao hao walikimbilia tu UDA baada ya kuimarika na kuvutia wakijiwekea katika nafasi ya kuchaguliwa mara baada ya chama kupata ushawishi wa kitaifa.
Ndahĩtia nĩngũmwĩta ndĩmũgeithie. Ngwenda mũtigathiĩ mũtathikĩrĩirie. Arĩa angĩ mararutwo Mwea, arĩa angĩ mararutwo Central. Ona niĩ nĩmũranjĩciria kaũndũ kega. Hapa jana, hebu muonyesheni hapa ni UDA. Harambee! Hawa watu wengine wakati tulikuwa tunafanyia Dr. William Samoei Ruto campaign ya 2022, wao walikuwa busy wakituambia vile hatuwezi, Wakikuyu hawezi kodishwa ama wanunuliwe. Wakakaa hivi hivi, mguu moja iko huku, mguu ingine iko pande hii. Alafu ikafika mahali wakaona watazama, wakati tumefanya kibarua ya kusukuma wheelbarrow mpaka ikafika kwa mteremko. Sasa wakakuja kurukia wheelbarrow yetu, wakateremuka na tukawachagua. Mnawajua hao watu?
Kama ni mwanamme ajitokeze, avae t-shirt yetu ya UDA, asimame kiti ya governor, achaguliwe Kirinyaga. But until you are elected as governor of Kirinyaga, hauwezi ambia Kirinyaga wewe ndio kiongozi. Nani amekupatia hiyo kiti? Hakuna, na utapitia mlango ya nyuma ya UDA. Kweli si kweli? Hata UDA utatupata ndani.
Na tukiendelea bado na masuala ya elimu ni kwamba